Hii ndiyo hatima ya Chongolo ndani ya CCM. Barua inayodaiwa kuandikwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo kuhusu kujiuzuru wadhifa huo ni miongoni mwa mambo yanayojadiliwa katika kikao cha kamati kuu cha CCM. Katika kikao hicho kinachofanyika Ikulu ya Dar es Salaam, Chongolo ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria kulingana na chanzo cha kuaminika ndani ya chama hicho. Kama itathibitika mwanasiasa huyo ameandika barua hiyo, atakuwa amedumu kwenye wadhifa huo kwa siku 942, kwani alichaguliwa na halmashauri kuu NEC ya CCM Aprili 30 ya mwaka 2021, akirithi mikoba ya mtangulizi wake Dr. Bashiru Ali ambaye hivi sasa ni mbunge wa kuteuliwa. Vuguvugu la kung'atuka kwa Chongolo katika nafasi hiyo liliibuka kupitia barua inayodaiwa kuwa imeandikwa Novemba 27 mwaka huu kwenda kwa mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan, ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii. Barua hiyo inaeleza sababu za kung'atuka katika nafasi hiyo kuwa ni kuchafuliwa katika mitandao ya kijamii, huku msingi mkuu wa maamuzi hayo kwa mujibu wa barua hiyo ni kuwajibika kama kiongozi kwa maslahi ya chama wakati wote unapotuhumiwa au kuhusishwa na jambo lolote. Leo Jumatano Novemba 29 ya mwaka 2023, habari tulizodokezwa juu ya suala la barua hiyo kuwa sehemu ya mambo yatakayojadiliwa katika kikao hicho cha maamuzi. Kwa mujibu wa chanzo hicho kilichoomba kuhifadhiwa jina lake, uhakika wa barua hiyo kama imetoka kwa mtendaji mkuu huyo wa CCM utajulikana kwa kuwa ni moja ya mambo yaliyowekwa mezani kuzungumzwa. Hilo halina jibu bado kuhusu kama ni barua ya Chongolo au la, lakini limeletwa kwenye vikao na leo tunaendelea na NEC Ikulu Dar es Salaam, kimeeleza chanzo hicho. Kilipoulizwa iwapo Chongolo ni miongoni mwa wajumbe waliohudhuria kikao hicho, kilikiri uwepo wa kiongozi huyo katika ukumbi wa kikao leo. Madai ya kujiuzulu kwake yalipata mashiko zaidi siku ya jana, hasa pale ambapo hata picha zilizosambaa za kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC, Chongolo hakuonekana kama inavyotakiwa kwa kuwa yeye ndiye mtendaji mkuu. Jambo hilo liliongeza hisia kwamba katibu mkuu huyo hakuwepo hata katika semina iliyoandaliwa kwa ajili ya wajumbe wa NEC iliyofanyika jana Ikulu. Licha ya kuwapo kwa taarifa za kutatanisha juu ya kujiuzulu kwa mwanasiasa huyo, si yeye wala chama kilichojitokeza kueleza ukweli wa jambo hilo. Hata hivyo, kwa maelezo ya chanzo hicho, ukweli wa barua hiyo na hatima ya wadhifa huo wa Chongolo utajulikana siku ya leo wakati wa vikao vya CC na NEC. Utaratibu wa kiongozi kujiuzulu ndani ya CCM umeelezwa katika katiba ya chama hicho ibara ya 130(1) inayoeleza kiongozi anayetaka kung'atuka atafanya hivyo kwa kuandika barua ya kung'atuka kwake na kuipeleka kwa katibu wa kikao kilichomchagua au kumteua. Namna nyingine, kulingana na katiba hiyo ibara 132, anayeng'atuka atatangaza uamuzi huo mbele ya kikao kilichomchagua. Hata hivyo, kamati kuu ndicho kikao kinachomthibitisha katibu mkuu wa CCM baada ya jina lake kuwasilishwa mbele ya wajumbe kutoka kwa mwenyekiti, na hivyo kikao cha leo ndicho kinachostahili kualifiwa uamuzi wa Chongolo iwapo upo kama inavyoelezwa. Mambo ni moto kwelikweli. Je, Chongolo ndiye aliyeandika barua ya jana ama ni uzushi? Hakikisha unabaki nasi wakati wote, lakini pia usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.